Oya wana Simba, sikiliza afya timu sasa hao hapa. Brother nakukubali, msikilize huyu.
Shamba wao wenyewe hawana umoja, ndio maana hata wakienda kwenye interview wanasema
Huyu ana shida hii.
huyu kiongozi ambaye anaopiganiwa sasa hivi na hawa watu ambao wanaobadilisha maneno, lakini kiongozi akienda kwenye maiki anakwambia si tupo sawa. Sasa unajiuliza, huyu wanasema hawapo sawa, hawa vielele sasa wanasema hawapo sawa, mbona mwenyewe akienda kwenye maiki anasema tupo sawa?
Chane wachane.
Kila kitu kipo sawa.
Hawa wanapata wapi?
Umoja huu.
Wanapata wapi hizo siri za kusema wapo sawa? Ndio nakuja kuangalia njaa wanaziendekeza.
Oya.
Umeona wanashindwa kubalance njaa zao.
Cha.
Bora umuombe hela mshabiki wako ambaye anayekufuatilia kila siku na unapoteleza na kusamehe kuliko kwenda kuchukua hela kiongozi afu inakuendesha. Unawagawa mashabiki zako. Wanakuona mtu ambaye tunamfuatilia na tunamwamini anatupa faraja hana msimamo.
Leo kasema hili, kesho
Leo kasema hili, kesho kasema hili, kesho kutwa kasema hili. Sasa inakuwaje? Sijui unanielewa? Angalia ukubwa wako umeutengeneza kwa muda wa miaka mingapi? Umeona? Au kwa thamani gani? Unaenda kupoteza ukubwa wako kwa thamani yako kwa vitu ambavyo vya kipumbavu kabisa.
Chane wachane.
Unapoteza mashabiki zako. Au mashabiki zako ndio wafadhili wako. Mimi wafadhili wangu moja hapo mashabiki zangu.
Oya.
Sijui unanielewa?
Familia.
Familia.
Oya Miraji ye. Huyo ndo Miraji mara moja. Hawa ndo watu wanatakiwa wapepewe. Bwana, kwa nini mnamnyima uongozi huu mwamba? Oya mara moja. Mimi ni shabiki wako afu nakukubali. Simama hapo hapo, au machawa tu wachane.